J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Popote ulipo duniani, niweze kukukaribisha kwenye exclusive interview na shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, Wana Lunyasi. Yuko hapa Mwarabu Mweusi kuweza kuzungumza mambo mawili matatu ya kimichezo. Naitwa Clinton Epmaki Bodensa, Ball Machine, Ball Computer, nikiwa na director Yusuf Mr Poison ambaye anafanikisha mchongo mzima wewe uweze kunitazama kwa uzuri na uweze kunisikia kwa ufasaha zaidi. Niko na Mwarabu Mweusi. Mwarabu, habari za saizi ndugu yangu?
Safi, niambie mtangazaji.
Safi, kwema kabisa.
Kwema.
Naona uko na uzi wa Simba Sports Club Visit Tanzania.
Yes.
Sawa sawa kabisa. Sasa tuweze kutazama, tunafahamu kabisa ligi kuu ya NBC inakwenda kwenye duru la lala salama, mechi za mwisho kabisa. Tumeona mpaka hivi sasa ukitazama msimamo, Dar es Salaam Young Africans watani wenu wanaongoza wakiwa wamejikusanyia alama 71, lakini nyie Simba Sports Club mkiwa nafasi ya pili, utofauti ni wa alama 7, mmebakisha mechi 3. Unadhani tena nyie mbia za ubingwa upo au ndio zimeishia hapa?
Mtangazaji, karata zetu jana baada ya Namungo tungekuwa tumezichanga vizuri hii kuhusu ubingwa, ungekuwepo kuna upinzani mkubwa sana baada ya kutoa mechi sare. Hii imekuja kwetu kutuumiza sana. Unaona hata ile mechi ya jana kwamba tungeshinda, hata leo mechi ya leo ingekuwa na upinzani mkubwa sana sana sana. Yeah.
Kwa namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans wanacheza watani wenu, umeona?
Ndio.
Tunaweza kusema ni msimu wa pili hivi sasa, umeona, wanaweza kuitawala ligi kama ambavyo nyie mlitawala kwenye misimu mitatu ambayo imemalizika.
Ndio. Miaka 4.
Umeshaona? Unadhani nyie mnafeli wapi Simba Sports Club kwenye msimu huu? Tumeona mmeweza kutoka kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini pia mbio za ubingwa msimu huu tayari kama wana Simba mmeshakata tamaa.
Ni kweli, na nitakwambia tu neno moja. Siku tunazindua kuhusu ile siku ya Simba Day, tulifungulia pale Mbagala, kulikuwepo viongozi walituhakikishia kwamba Simba ya mwaka huu haikamatiki wala haizuiliki na mtu yoyote.
Na mlikuwa na msemo mnasema Simba unstoppable.
Yes.
Kwa sasa hii tuiwekeje sasa hivi unstoppable au?
Tumeambiwa hatukamatiki wala hamna kutuzuia mtu yoyote.
Lakini hivi sasa mmekamatika na mmezuilika.
Na hatusemi, na wala hatusemi. Ule msemo tunaosema, tunatoka pale tunaenda kwenye ngao ya hisani, tulikula goli 2. Nilichoka. Nilimwaga machozi mengi sana kutokana na watu wakishia viongozi kwamba tuna wachezaji wazuri, yani tumesajili, tuko imara, lakini kwa wachezaji kila siku inavyoenda baada ya kuonyesha kiwango, vile viwango vinafanyaje, vinashuka. Unaona, vinashuka kidogo. Baada ya kuja Baleke, Saido hawa na Mwamba Lusaka Chama wamekuja kutuonyesha baadhi ya vitu, lakini bila watu, bila kupambana tungekuwa tuko chini. Hii nafasi ya pili tusingeipata. Yeah. Hii nafasi ya pili tusingeipata.
Kwa jinsi ambavyo wewe unatazama unaona ni mara gani ambapo nyie mnafeli?
Vyo
Maana pesa mnazo, ni mara gani ambapo nyie mnafeli?
kuhusu pesa mimi kila siku naizungumzia. Baadhi ya viongozi hawapo serious na hili jambo. Tunaumia sisi, unajua wanachama, mashabiki ukipita mitaani wanaumia kutokana pesa ipo nyingi. Pesa ipo, hii pesa inaenda wapi? Umeelewa?
Tuonyeshe kama tumeambiwa tuna pesa nyingi sana. Hivi kwa mfano tukichukua bilioni 5, tukiingia sokoni, tukasema tunaenda sokoni kuwachukua, hata tusende huko, tuingie tu hata nchi za jirani. Kuna wachezaji wapo wa maana. Tukaingia sokoni tukawachukua wachezaji watano wale wa bilioni moja moja. Tuko mbali, tuna hela. Sisi Simba tuna hela. Basi tuingie sokoni tukawachukua wachezaji wa bilioni, tuchukue tutenge bilioni 5, tuingie sokoni tukawachagua wachezaji wale so yani western wa vijana, tutaende kuchukua kuanzia sijui miaka 35, no, tuchukue miaka 30 kushuka chini. Yani mchezaji wa mwisho tumchukue mwenye miaka 20. Usiende kuchukua wachezaji kuanzia sijui miaka 32, sijui hamna. Tuchukue wachezaji miaka 30 kushuka chini. Wanakuwa na power. Hata akiingia anakuwa na speed. Sio unaenda kumchukua mchezaji akishakimbia hapa na pale anaanza kudondoka yeye. Huwezi kufanya vile. Tuitafute sasa hivi namba 6 ya maana. Namba 6 ya maana, tumuongezee pale mbele striker wa maana, turudi nyuma tuchukue beki ya maana, hata nani Shomari na Shabalala tuongezee watu.
Sawa sawa. Umeona kwenye mchezo wenu ambao mlicheza dhidi ya Namungo mkiwa ugenini kule, tayari mlishapoteza, mlishatolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini pia kocha Robertinho akaweza kupanga kikosi chaguo la pili. Ulijisikiaje pale kocha alipopanga kikosi cha chaguo la pili wakati huo tayari mshatolewa klabu bingwa na ile mechi mkaweza kupata sare ya bao 1-1 ambayo kwa namna moja kwa namna nyingine kimahesabu ilianza kuwakatisha tamaa nyinyi kuelekea kwenye ubingwa?
Yes, kwa sababu gani? Kwanza kama kikosi cha jana, yani ilipangiwa huku namkuta Shomari Kapombe, Shabalala, sawa, katikati pale unamkuta Mzamiru. Unaona, sababu jana mpaka nani alienda kucheza namba 10 Saido. Umeelewa hapo? Baada ya Chama kacheza namba 10. Yaani tushatoka kwenye maumivu. Akili zetu zote tuengelekezea ligi kuu na hii ligi ya Azam. Yaani kwa jana binafsi kama mimi niliumia. Kingipangwa kikosi kile kile tungeenda, mimi na imani tungeondoka na pointi 3. Hata leo tungekuwa tumepishana tena pointi 5 au yangetokea tu mambo mengine leo. Lakini tumefanya uzembe wa hali ya juu sana. Yeah. Yaani kikosi kingepangwa, tushatoka kule. Hakuna cha kupoteza sasa hivi. Maskini ya Mungu. Hakuna cha kupoteza. Tungichukua, yani kikosi kingepangwa, tukaingia, jamani tushatoka klabu bingwa. Sasa hivi tunagombania kwenye ligi kuu na Azam. Hebu tujitoe mwanga kama wachezaji kuumia kufanyaje, hiyo ni kudura za nani? Za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tungeingia nani, tungeingia kule uwanjani, tungeenda kupambana. Mimi na imani tungetoka na pointi 3.
Sasa lawama nani alaumiwe? Nani alaumiwe?
Kocha. Kocha. Mimi namkubali sana kocha. Tena bonge la kocha na asiondoke. Nasema guys, asiondoke. Bonge la kocha na hata usajili tumwachie yeye. Lakini kwa jana angepanga kikosi kile kile, angejitoa tu mwanga kusema bana mimi naingia uwanjani, asingejali kwamba Jumapili tunaenda kucheza na Azam. Mimi Azam naona kama naenda kucheza kama na Mtibwa. Kwa hiyo yani kwa jana ndio tusingemuumiza sana kichwa. Na watu tusingefikiria kwa nini yeye kawai kule Mtwara kwenda kuweka kambi. No. Sisi tungewaza mechi ya jana kwanza. Ndo kama ile tunatoka hapa tunagelisha mechi kucheza, tunaenda South, naikumbuka mwaka juzi. Tunaenda kufungwa goli 4. Sababu tumekaa hapa chini hata wiki 3 hatukucheza. Tena ile mechi tulikuwa tunacheza na Coast nakumbuka. Tungemalizana na Coast, wachezaji walikuwa tayari washatoa jasho, yani washapata morali hapo na nguvu. Tungetoka hapa, tungeenda kule, tuna imani tungecheza vizuri, lakini tumekaa hapa wiki 3 hatujacheza. Tunatoka hapa, tunaenda kule, tunaenda kufungwa goli 4. Na ilikuwa mambo haya ya kuingia nusu finali. Tunakuja hapa, tunakuja kushinda goli 3, tumetoka sisi. Kwa ndo kama hivyo. Kwa hiyo hata ile mechi ya jana ilikuwa hamna kitu cha kupoteza.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga.
Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?